Chama kinasonga mbele.
Mimi niliye hapa mbele naitwa Rashid Hamisi Othman, ndiye katibu wa siasa na uenezi mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Kubwa nilichokujia hapa ni kuwakumbusha, ni kuripoti kwenu kwamba mimi ni katibu wa siasa mkoa, lakini hakuna mkoa kama hakuna wilaya, hakuna wilaya kama hakuna jimbo, hakuna jimbo kama hakuna wadi, hakuna wadi kama hakuna tawi, lakini hakuna tawi kama hakuna shina. Kwa maana hiyo, tukiangalia katiba hii ya Chama cha Mapinduzi, hayo mambo yote yamewekwa humu ndani ya hii katiba. Kwa hiyo cheni hii ikitetereka sehemu moja, basi kuna sehemu moja itapwaya na haitofanikisha. Mimi naomba kwanza nijitambulishe kwenu kwamba mimi ndio katibu wenu kwa kipindi hiki, na Mungu akishasema fulani awe kitu fulani, huyo ni Mungu. Siku ukijaji kitu alichosema Mungu fulani awe kitu fulani, kwa nini awe yule? Kushaingia mipaka ya Mungu. Kwa hiyo tuamini kwamba Mungu ameniteua si kwa sababu najua, si kwa sababu nina uwezo, hapana, ni Mungu tu kashasema Rashidi awe ndio nimesha kuwa. Kwa hiyo naomba sana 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 viongozi wangu tushirikiane ndani ya wilaya, ndani ya mkoa huu wa Kaskazini Pemba. Lakini jingine napenda kuambia kwamba kila mmoja afanye kazi kwa kadiri ya uwezo wake. Wajibu wako ni haki yangu, wajibu wako wewe ni haki yangu, wajibu wangu mimi ni haki yako wewe. Ukifanya wajibu wako wewe ni haki ya mwanachama aliyeko nyumbani. Ukifanya wajibu wako wewe ni haki ya mnyonge aliyeko chini. Ukifanya wajibu wako wewe ni haki ya mlemavu aliyeko nyumbani. Ukifanya wajibu wako wewe ni haki ya kina mama na watoto wanaodhalilika. Kila mmoja asimame kwenye wajibu wake ili afanye haki. Naomba sana viongozi tubadilikeni. Ile zama ya kuimba kwenye vikao tu imepita. Sasa hivi tunachotakiwa viongozi kama viongozi wa siasa na uenezi, mwalimu alisema hapa, sisi ndiyo nuru ya kila eneo ulipo. Kama katibu mwenezi wa tawi, wewe ndiye msemaji wa chama hapo tawini. Kama katibu mwenezi wa wadi, wewe ndiye msemaji wa chama hapo kwenye wadi. Kama katibu mwenezi wa jimbo, wewe ndiye msemaji na wilaya ndo kadhalika. Tumezoea waseme katibu wa wilaya mwenezi, hajaseme wa mkoa, wa taifa, lakini wa majimbo huku hawasemi. Tujiulize, huyu Mama Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM, haya mambo hayafiki majimboni kwetu? Yanayofanywa yanafika. Dr. Hussein Ali Mwinyi, haya mambo anayoyafanya hayafiki kwenye matawi yetu? Yanafika. Je, atakayeyasemea kule kwenye matawi ni nani? Kuna wabunge, kuna wawakilishi, wote wanafanya haya, lakini hayasemewi. Hili basi kutokana kwa hatuyasemei, ndio maana sasa saa hizi ukimzungumzia mbunge au mwakilishi unakosa nguvu mbele ya jamii, lakini ukimsema rais basi unapata hamu ya mtu kutaka kusikia rais ni nani na anafanya kitu gani. Tayari Mheshimiwa Rais wanafanya vitu vingi, kwa maana hawana muda wa kuja kuyasema wao, wasemaji wa hayo mambo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi na hii katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ni sisi makatibu wa siasa na uenezi, kila mmoja afanye wajibu wake, na akipenda Mungu, mimi kama katibu wa siasa na uenezi mkoa, tusiogope. Katibu alisema tusiogope kitimba kwiri, kwa sababu
Chama chetu ni kikubwa, tena ni kikubwa sana, na ukubwa wa chama hichi kwa kiasi kikubwa unategemea na idara ya siasa na uenezi, maana ndio ambao katiba imetupangia kushughulika na siasa, kushughulika na imani za chama, kushughulika na itikadi za chama, mafunzo, habari, uenezi na uhai mzima wa Chama cha Mapinduzi unatuhusu sisi makatibu wa siasa na uenezi. Sasa niombe, wanasema aliye msikitini ndiye anaye kumbushwa. Tujaribuni kuhimizana. Sasa chama kinaiangalia idara ya siasa na uenezi kwa jicho la kipekee, na ndiyo maana kamati kuu Kuu chini ya Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama Mama Samia ikatuteulia ndugu Rashid Khamis Othman kwa katibu wa siasa na uenezi wa mkoa. Tafsiri yake fupi, idara ya siasa na uenezi inatakiwa kuwa hai, lakini inatakiwa kufanya kazi, lakini inatakiwa kuwa macho. Naomba nikumbushe jambo moja wakati mwenezi anaendelea kusaini. Ndugu zangu, siasa za wilaya mzima zinatutegemea sisi. Utekelezaji na usimamizi wa ilani, uratibu wa wilaya mzima unatutegemea sisi wenezi. Mafunzo na madarasa ya itikadi, mafunzo wa makada yanatutegemea sisi. Ni muda wetu sasa, kwa kuwa mama ameamua kutuletea jembe, ni muda wetu sasa tujipange kufanya kazi kweli kweli.
Tumekupokea kwa mikono miwili, chama, jumuiya zote tumekupokea wilayani petu na ukaribu tena. Ni nyumbani hapa, lakini twakukaribisha ukaribu tena katika wilaya yako ya Micheweni. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika ziara zako zote ambazo huwa utaziandaa kuzifanya. Mwenyezi Mungu akuondoshe kila lililozito, akupe wepesi katika ufanisi wako wa kazi. Mwenyezi Mungu atakujalia mashirikiano yatazidi, kama mnyuma unakotoka basi hapa mkoa yatazidi mashirikiano.
Swala la ushirikiano ni jambo moja muhimu sana. Hilo ni la kwanza, nashikizia ushirikiano kwa mwenezi wetu pamoja na ngazi nyingine. Lakini jambo jingine nasisitiza kuhusu kusoma katiba. Tunatakiwa kama viongozi tuisome katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi kuweza kuitambua kabisa, kila mmoja ajue majukumu yake ni yapi na majukumu ya nafasi nyingine, ili tuweze kuheshimiana, tuweze kufanya kazi vile inavyotakiwa, tusifanye kazi kwa kubahatisha, kwa sababu katiba ndio mwongozo, na ukishajua mwongozo utakuwa hupati.
Mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukupatia uteuzi. Tunakupongeza sana kama ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa kweli tunapeleka pongezi zetu za dhati. Ulitaja mashirikiano, nikwambie ni wajibu wetu sisi serikali kutoa mashirikiano kwenye chama, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kilichoiweka serikali. Kwa hiyo kwenye mashirikiano haina shaka yoyote, na kama sijatoa mashirikiano nikatoe mashirikiano wapi? Kwa hiyo kuhusu mashirikiano tuko pamoja bega kwa bega kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinasonga mbele, Chama cha Mapinduzi kinashinda daima, lakini pia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kinatimiza yale malengo ambayo imejipangia. Kiukweli niseme tu katika wilaya tuna miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Kuna majengo ya skuli ya ghorofa kama tunavyoona, lakini hususan katika jimbo letu hili la Micheweni tumebarikiwa na miradi. Kuna mradi wa ujenzi wa bandari ya Shumba ya mjini, lakini pia tuna ujenzi wa skuli ya ghorofa Maziwa Ng'ombe, vile vile tuna ujenzi wa barabara ambao umeanza maeneo yale na eneo huru. Wakati mainjinia wanapopewa miradi, jambo la kwanza baada ya kukabidhiwa miradi tunachowaambia ni kuangalia wazawa, zile kazi ambazo wazawa wanaziweza na wanazimudu. Na hilo ndio jambo ambalo tunaendelea nalo kulisisitiza siku hadi siku. Na mara nyingi mainjinia wanavotoa mashirikiano kwa wazawa, miradi ile inakuwa ni mepesi, inafanikiwa na inakwenda kwa wakati, na husikii malalamiko yoyote ambayo yanatolewa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi hapa naitwa Rashid Hamis Othman, ndiye katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Kaskazini Pemba, ambao nilipata uteuzi tangia tarehe 9 kama sisahau mwezi wa 5, lakini kazi nikaanza tarehe 1 mwezi wa 10. Kwa hiyo nilichokujia hapa, moja kwanza ni kujitambulisha kwako kwamba mimi ndiye katibu wa siasa na uenezi, lakini la pili ni kukuletea sasa usaidizi wangu. Watu walio karibu na wewe hapa ndani ya wilaya yupo tawi wa jimbo, lakini na wilaya mwenyewe yupo. Mashirikiano ni muhimu Zaidi. Sote tunajenga nyumba moja na kila mmoja ataulizwa kwa upande wake, ili tuende sawa, kwa sababu huyu anatakiwa anachokipata akiripoti, na aliye juu yake anachokipata akiripoti, na juu yake akiripoti, na mimi nikikipata nikiripoti. Kuyafanya yote hayo ndio tunatengeneza ile sera ya Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba anasema kama hatomwacha mtu nyuma.